Ah, sawa. Hao wanasikia wataoa kesho hao. Naona wataoa kesho hao. Tutafanya harusi yao. Msirendeze lakini eh? Tufanye harusi eh? Sawa. Nakubaliana. Upendo wa kwanza ni upendo wa uongo. Na upendo huu unasumbua watu wengi tena wengi katika manyumba. Mke wangu nakupenda. Mume wangu nakupenda. Baada ya kupata vipesa vya hela kidogo hivi, kila mtu anabaruka. Kila mtu anakuwa vya kwake. Uliza, watu walikuwa wanapendana hao. Lakini baada ya kupata hivi pesa pesa hivi hela hela, kila mtu anakuwa kivyake. Upendo wa uongo. Na unasumbua watu wengi. Asa idemi lai. Wanasema ni mwaka gani? Wa maendeleo eh? Wa utandawazi bwana.
Utandawazi.
Huyu mwaka demila wanasema kwamba ni mwaka wa utandawazi. Kweli ni utandawazi. Lakini sasa utandawazi sio kwako wewe Kristo. Utandawazi una watu wa utandawazi wako pale. Unajua? Watu wa utandawazi sio sisi. Sisi hatuko kwenye utandawazi. Sisi tuko kwenye maadili na unyenyekevu. Hiyo tumepewa, sio watu wa utandawazi. Lakini ukijiingiza na wewe kwamba na mimi ni mtu wa utandawazi, utakuwa wa utandawazi kweli, na utandawazi utakutandaua.
Amen.
Utaona kitu utakutandaua. Si uninga kutandawazi. Utaona kitu utandawazi utakufanya. Kama yani hujakaa vizuri hivi utakuwa hata mweu. Si unaweza kuwa utandawazi bwana. Tusome Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka 33. Mama utasoma hapo polepole. Soma polepole, shuka. Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza. Soma hapo. Utasoma yote hiyo. Usome oshe hapo. Mteke sikio. Soma. Mteke sikio.
Waamuzi.
Hebu tuko pamoja. Tuko pamoja. Wewe Madina tuko sikio. Njoo huko. Kaa hapa, utaoa kesho wewe.
Waamuzi 16 mstari wake wa kwanza hadi 30.
Utasoma soma pole pole unasimama.
Habari za Samsoni na Delila. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Akaenda Gaza. Kahaba nyumbani.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba yumo huyo Samsoni amekuja huku.
Yumo mtu. Amekuja.
Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha
Wakamzingira Samsoni watu wa Gaza, upendo wa uongo.
penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha,
Penye lango la mji. Wote wakanyamaza kimya kimya. Watu wa Gaza wanazingira nani? Samson.
wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua.
Yo. Na tumgoje huyu mtu huyu ambaye ameingia ndani mpaka pambazuko, mpaka tufanye nini? Tumuue.
Mstari wake wa 3 unasema, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miio yake miwili,
Watatu. Mino, pembe, mino, bike, bi. Akavishika, twende mama.
akaing'oa pamoja na komeo lake,
Akaing'oa pamoja na komeo lake.
akajitwika mabegani,
Akazitweka hivi mabegani. Maana alikuwa mnaziri wa Mungu, Akavichukua hivi akavitweka mabegani mwake.
akavichukua hata kilele cha mlima ule,
Akavichukua mpaka kilele, akapanda navyo kwenye mlima
mlima unaokabili Hebroni.
Hebron.
Mstari wake wa 4 unasema, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki,
Aitwaye katika bonde la Soreki. Akampenda sasa mwanamke mwingine mmoja katika bonde la wapi? La Soreki. Huyu ashakuwa mke wa ngapi?
jina lake wa pili,
Wa pili. Wa kwanza alikuwa yule kahaba, wa pili amekuwa nani?
jina lake akaitwa Delila.
Delila.
Mstari wake wa 5 unasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu
Wa tano. Wakamwambia, mbembeleze huyu upate kujua siri aliyo nayo huyu, upendo wa uongo.
zake nyingi.
Na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa.
Na jinsi tutakapoweza kumshinda, tupate kumfunga Samsoni na kumtesa.
Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Ndio malipo hayo.
Mstari wake wa 6 unasema, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako.
Wa sita. Ehe. Ehe. Basi tuishie hata hapo mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu kwanza. Oh. Tumesoma wanawake wawili hapa. Tumesoma wanawake wawili hapa ambapo upendo wa uongo. Mwanamke wa kwanza ambaye Samsoni aliongea naye alikuwa kahaba. Na wakati alipoingia katika nyumba ya kahaba, watu wa Gaza wakamzingira Samsoni ili wamuue. Lakini haikuwezekana. Biblia inasema kwamba aling'oa visingiti vya nyumba akaenda navyo wapi? Mpaka mlima wa wapi? Wa Gilboa. Kamaliza ziara zake huko, tena akashuka akaingia katika mji wa Soreki. Na hapo Soreki hapo akamwona mwanamke mwingine ambaye ameitwa nani? Delila. Akatamani Delila, akamwoa, akakaa naye. Lakini unajua kilichotukia? Maana Wafilisti walitafuta Samsoni siku nyingi sana, wampate wamuue, maana alikuwa naziri wa Mungu. Hata Biblia inasema kwamba wakati alipokuwa katika tumbo la mama yake, Manoa aliambiwa kwamba katika tumbo la mke wako mna naziri wa Mungu, wembe isipite kichwani mwake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Huu naziri akazaliwa na unaziri wake hivyo. Na kwa kweli katika kichwa cha Samsoni wembe ikupita hata siku moja. Na Delila alivyopata hiyo taarifa, Samsoni alipomwambia hiyo siri ya kwamba mimi ni naziri, wembe hawezi kupita kichwani mwangu kamwe, lakini wakiondoa nywele zangu tu sitapata nguvu. Oh, akambembeleza. Upendo wa uongo. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Upendo wa uongo. Mwanamke mzuri ni taji ya mumewe, na mpumbavu ni kama vile mifupa ambayo inakwenda kuoza. Delila akaenda kutoa siri, kawaambia ndugu zake Wafilisti ya kwamba huyu, ngoja mimi nitawezea. Biblia inasema siku moja analala, iko kwenye aleze, hewa mzuri. Wasomi wanasema kwamba aliwekwa kwenye mapacha hapa. Ndio wasomi anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekaa kwenye kiti akamweka kwenye mapacha akambembeleza na kusingizi. Nono sana mme wangu, mke wangu. Kumbe anambembeleza. Akatoa nywele. Baada alipomtoa nywele, Samsoni akajisi ya kwamba nguvu zimeisha. Na alipokwenda vitani hakufanya chochote. Wafilisti wakamshika, wakamtoboa macho. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Huu ni upendo wa Mungu. Wamama wengi wako kama Delila katika nyumba zetu. Wengi tu ni wa Delila. Wengi tu ni wa Delila. Wababa wengi tu ni wa Delila. Majuzi nilishika simu yangu hiyo, nikafuata line moja nikafata media moja hivi. Kuna kijana mmoja huko Kenya alifanya vituko vya ajabu sana. Huyu kijana ana miaka 39 ya kuzaliwa. Mke wake alikuwa na miaka 19 ya kuzaliwa. Bado wote vijana tu. Lakini kijana alijamurisha achukue mke wake amchinje. Akachukua mke wake akamchinja. Baada ya kumchinja akampasua vipande vipande kama vile mbuzi. Akamweka kwenye gunia. Gunia, akapakiza vitu kwenye gunia. Vipande vingine akachukua akaacha ukunguni na kitanda. Lakini alivyofanya hivyo, kuna watu ambao walielewa hali yake. Alipokuwa akipita kwenye mitaa, kuna vijana walimuona hali tu wakasema, tunashikia fulani. Hiyo hali sio kweli. Walipokwenda kutoa ripoti kwenye serikali tu, ndugu huyo akashikwa.
Akaonekana kwenye saki kuna miguu ya watu, ya mtu ambaye yamepasuliwa, mikono yamepasuliwa, vitumbutumbu viko pale. Wewe umefanya nini? Hakuwa na maelezo. Hakuwa na maelezo kabisa. Serikali ikamchukulia jukumu, inawezekana hata ipo yuko jela. Na hiyo ipo. Sio mizaa, sio mchezo. Mwingine nikafuata ingine ya media, mwingine anasema kwamba na mimi nimeua mume wangu sikujua. Umemuua mume wako kwa nini? Sikujua. Wa Samson na wa Delila. Huu ni upendo wa uongo. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Lakini mimi naamini kwetu sisi hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu sisi ni walokole, watu ambao wameokoka kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni walokole, ni watu wenye kuokoka. Hatuwezi kufanya hivyo. Kwa nini nifanye hivi nikose mbingu? Na mimi natarajia kukaa mahali pazuri kushinda Kanada. Mbinguni sitaumwa. Mbinguni sitakufa na njaa. Wala sitasikia kichwa tena. Nitakuwa nikiimba hosana hosana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hapa tunaumwa. Hapa tunakufa na njaa. Tunaumwa hapa. Mara wewe unaitwa kusema mara wewe mbinguni hakuna vya kuumwa. Jina la Bwana limidiwe.
Amen. Kubwa.
Watu wasiwe wa Delila katika maisha ya ndoa. Huu unakuwa upendo wa uongo. Delila alimfanya kwamba amependa Samsoni, lakini hajampenda Samsoni. Amekwenda kuuza mume wake.
Upendo wa faida.
Upendo wa faida, upendo usio na maana. Na sisi tusiwe na upendo wa faida. Tumefika Kanada, tumefika Marekani, tumefika Australia, tumefika wapi? Wengi wanakwenda kupenda, wanakwenda kukaa na upendo wa faida katika maisha yao. Upendo wa kuuza wengine, upendo wa kujifanya kama vile wa Delila, wa kuuza Samsoni. Acheni na hiyo. Mungu anakataa katika mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acheni na hiyo wanandoa. Mungu apendezwe na hiyo. Huu ni upendo wa unafiki ambao unaonyesha kimwili ya kwamba unapenda mwenzako, lakini ndani mna kitu. Leo Mungu amekataa.
Amen.
Ameniambia nikwambie wazi ya kwamba usiwe Delila katika maisha yako. Usimuuze Samsoni kwa ajili ya pesa. Usimuuze Samsoni kwa ajili ya kiburi. Achana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi 50 20 21. Tuone.
Amour par intérêt.
Tuko kwenye upendo wa uongo. Zaburi ya Daudi 50 20 21. Soma Zaburi mama.
Zaburi ya 50 20 kwa 21.
21. Biblia inasema.
Biblia inasema umekaa na kumsengenya ndugu yako,
Umekaa na kusengenya mume wako, ndio unakalia masengenyo.
mwana wa mama yako umemzingizia.
Uzao wa mama yako.
22 nasema ndivyo ulivyofanya.
Basi. Basi, basi.
Basi okay.
Tuishie hapo. Hapo tarudi tena wasikie. Rudi.
Okay.
20 21.
50 kwa 20. Umekaa na kumsengenya ndugu yako,
Wewe umekaa na kumsengenya mume wako. Teje teje wewe.
mwana wa mama yako umemsingizia.
Mwana wa mama yako umemsingizia.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza,
Ndivyo ulivyofanya. Nami nikanyamaza. Wawe nana hao la nozi.
ukazani ya kuwa mimi ni kama wewe.
Ukazani kama mimi ni kama wewe.
Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Walakini Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Shemasi, unasinzia? Bwana Yesu asifiwe kwanza wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba watu wengi wanakaa katika ndoa zao wanasengenyana. Ndio kazi yao tu.
Yani ilume ilivyo.
Wanasengenya sengenya tu. Yaani wanabuje, wanasengenya sengenya tu.
Yani
Afanye nini? Niondoke. Afanye nini? Niondoke. Oh. Lakini mume wako anaona, ndio Biblia inasema, anaona, anasema kwamba huyu anajua, anadhani ya kwamba mimi ni kama yeye. Hivi anavyofanya yeye anajua kwamba mimi sioni, sielewi. Kuna siku moja na mimi nitachukua hatua. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Kuna siku moja na mimi nitachukua hatua sasa. Hivi ambavyo ninavyovifanya hivi, na mimi nitachukua hatua.
Hata kwenye nyumba zetu wanaume, na sisi tunakaa kusengenya sengenya wanawake tu. Hey, huyu sasa afai, ameshazeeka, ameshazaa watoto wengi, hana sura nzuri, ameshakonda, ukichwa ni kusengenya sengenya tu. Oh, tabu sana. Watu wa ndoa wasikae hivyo. Msio wa Delila, ache kusengenya waume zenu, ache kusengenya wake zenu katika ndoa. Kaeni kama watu wenye kuokoka. Ukisengenya mume wako anajua. Ukisengenya mume wako anajua. Anajua, anaelewa. Wewe usimuone kama vile kipofu. Ana siku na yeye atabaranduka pale. Ana siku na yeye atachukua sheria mkondo, kwa sababu amevumilia siku nyingi.
Amen.
Lakini ninaamini sisi waenda mbinguni hatuwezi kusengenya sengenya wake zetu na waume wetu katika nyumba. Tukikoseana tunafanya nini? Tunaombeana msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo ni ndoa za uongo. Hatua hiyo tuachane nayo wa Kristo. Tuwe watakatifu mbele za Mungu. Tuwe ni hekima na unyenyekevu na maadili mbele za Mungu. Ndipo tutafika mbinguni. Amen.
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 Amen kubwa.
Hatua ya pili, ndoa ya ndugu na ndugu. Hiyo inachochea maombi na baraka katika nyumba zetu. Haleluya. Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 14 15. Twende tuangalie habari za Paulo. Wakolosai 3 mstari wa 14 18. 15. Soma mama. Wakolosai
Wakolosai sura ya 3 tuanze mstari wa ngapi?
sura ya 3 mstari wa 14 15.
Wakolosai 13, 14, 15.
Biblia inasema
Biblia inasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu.
zaidi ya hayo yote vikeni upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu.
15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlivyoitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
15 Na amani iamue mioyoni mwenu, ndio ndivyoitwa mwili mmoja, na iweni watu wa shukrani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ya waenda mbinguni. Vaeni upendo, upendo na ukamilifu. Vaeni upendo na ukamilifu, ndio tumeitwa tuwe wakamilifu na upendo. Biblia inasema kwamba mwanaume lazima ampende mwanamke, na mke wake lazima ndiye nani? Mume wake. Utie mume wako, umtii yeye, atakupenda, lakini na wewe upende. Ndivyo utapata baraka kutoka mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timotheo wa kwanza 2:14, soma. Wa kwanza 2:14.
Timotheo wa kwanza 2:14. Neno la Mungu linasema,
Linasema
wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke ndio aliyedanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
15 inasema, walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
15. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Mtu rahisi wa mama, mnisamehe kabisa. Mwanamke anakuwaka mtu rahisi sana kupotoka. Ni rahisi sana kupotoka. Kitu kidogo tu mwanamke ameanguka. Biblia inasema ya kwamba si Adamu aliyefanya dhambi, lakini aliyekosa katika shamba la Edeni ni nani? Ni Eva. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu ataokolewa na hata na kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni rahisi sana kubembelezwa na kupotoka. Unaweza kukuta mwanamke Jumapili anakuambia njoo kanisa lulu siku. Na hiyo jambo. Muulize huyo ana shida hapa kufanya nini? Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Mwambie huyo ana shida hapa nyumbani kufanya nini? Hana kazi, ana shida tu. Ni mtu wa ajabu kupotoka. Hata wa zamani huku walipotoka, wanawake wengi tu walipotoka. Wakina Sara walipotoka. Kama Ibrahimu alifika kuoa wanawake mpaka akafika kwa ajili ni Sara ndio alimpa ruhusa. Kaoa mwanamke mwingine, mimi nishakuwa Mzee. Lakini wakati Hajiri alipopata mimba tena, Sara akaanza mabango. Unaona? Kaanza mabango. Baada ya Hajiri tu kupata mimba tu, Sara akaanza shida. Naona bwana matatizo. Lameki na wake wawili, Hana na Penina. Ilikuwa shida tu. Wanawake ninyi kabisa mnapotoka kwa haraka sana. Ombeni Mungu sana wasaidie hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ombeni Mungu sana wapatie hekima na maarifa. Ombeni Mungu sana wapatie karama ya kushinda jaribu. Maana ninyi katika Biblia tukiwasoma mna mambo mengi sana. Habari za Delila tumezisema hapa. Hiyo hiyo tu. Lakini ninyi kama vile waenda mbinguni hamwezi kupotoka. Mmesimama katika maadili mazuri na pamoja na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko la mwisho wa Efeso 5:8-11. Tunafunga hapa, soma. Waefeso 5:8-11. Soma yote hiyo andiko.
Waefeso 5:8.
11.
Neno la Mungu linasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza.
Linasema zamani zile, twende pole pole mama.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, labda Kiswahili changu ndio kipotoka.
Zamani ninyi mlikuwa giza, sasa mlikuwa nini?
Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Sasa ninyi mmekuwa nuru kwa nani?
Kwa Bwana enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Kwa Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Tunda la nuru ni katika wema wote. Okay.
10 nasema, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana.
10 nasema mkihakiki Bwana.
11 inasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa giza, bali myakemee.
Msishirikiane yasiyozaa giza, yakemee matendo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tusimame tu. Tunamaliza. Bwana awabariki wote.
Amena.
Bwana awabariki wote.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Acheni matendo ya zamani, maana kwa sasa tumekuwa nuru.
Amen.
Tuyakemee matendo ya zamani yasitusumbue katika maisha yetu, yasitusumbue katika giza. Tukaa katika nuru katika maisha ya ndoa zetu, ili tudumu katika upendo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuombe. Mungu Baba yetu mtakatifu wa milele, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uwezo na mamlaka, leo tumehitimisha kipande cha somo la ndoa kwa ajili ya kanisa lako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana uko mwema na mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya maneno yako yaliyosikika masikioni mwetu.
Bariki wa mama, bariki vijana wetu, bariki wa vijana, wasichana, wavulana na wababa wote na wamama wote ambao wameoa na kuolewa, ili tupate kuwa nuru katika nyumba zetu.
Utuongoze e Bwana, tukatembee katika kweli yako, tutembee kama watoto wa nuru, na tuyavue matendo ya mwili, tukavue matendo ya giza, tuvae nuru yako Bwana, hata mbele za waume zetu tuwe vielelezo.
Tuachane na matendo ya giza yasiyowezekana, yasiyoonekana, ambapo matendo yako mazuri yaonekane kwetu, ndipo tutapata baraka kwako.
E Bwana wa milele, dunia inaposoma ndoa zetu, ziwe ndoa zilizo mifano ya kuigwa, ziwe ndoa za kufananishwa Bwana na za kuweza kuigwa kwa wengine.
Baba, tunashukuru kwa maana tutakuwa vielelezo vizuri katika ulimwengu huu, tukisimama tukishukuru jina lako. Amani yako watawale ni tutawale sote. Asante, tunaomba katika neema yako Kristo Bwana wetu, na tuseme amen.
Asante maana utatusaidia kwa yote. Amen.